Hello there, it's your girl Jackie Ogaga reporting for Obinna TV Updates, and of course I'm here with Tumbili TV. Aha, katika pilka pilka zangu tulipatana na Weezdom, tumetafutana interview, but here at last. Hi Weezdom.
Niko fiti, Jack.
Karibu Obinna TV.
Asante.
The last time we did an interview, it was last year. How have you been?
Nimekuwa poa. Yeah, we thank God. Through the ups and downs, we still stand tall. Yeah.
First things first, Weezdom, tuliona you made a decision of going to the rehabilitation. Maybe to start with, how did you come into that decision? Ukaamua tu mimi nataka kwenda rehab, I want to be maybe drugs or alcohol free.
It was not my decision. Actually, ilikuwa ni decision ya familia na close friends. After, okay, I had been hospitalized before. I think that was in June last year. So nilikuwa hospitalized for like a month. And nilikuwa hospitalized juu ya pombe. Yeah. Nilikuwa nimekuwa addict, imefika mahali siwezi operate bila pombe, iwe ni asubuhi nimeamka lazima nikunywe. Yaani kila kitu lazima tu nikuwe mlevi, nikaacha kukuwa productive. And hiyo time June vile nilitry kuacha by myself, by the third day nikaanza ku converse, nikakuwa naanguka. So that's when I was taken to the hospital. Wakanotice shida yangu sio kwamba tu niko addicted. After kufanyiwa CT scan ya organs zangu nikapatikana pombe imeni affect liver, liver yangu imebulge na intestines zimeshrink. So after hapo ndio sasa nikajua niko na shida. But again after nimekuwa discharged, nilienda mtaani na imagine ati nikajipata ati na celebrate nimepona, nikarudia pombe. So vile nilirudia, that's when my close friends Mheshimiwa Jaguar na William Tuva, hapo ndio walishikana na familia yangu bila mi kujua, and wakaamrisha nipelekwe rehab. So nilipelekwa cha lazima. Actually nilipelekwa na makarao. Yeah, nilikujiwa na makarao mtaani, wakapata nimelewa, niko tu zile za ni nini nyinyi. Nikajipata niko rehab. The first days nilikuwa in denial, but again noting that ni rehab private, kumaanisha ni expensive sana.
Yeah.
Na naelewa familia yangu haina hiyo uwezo. Nikafeel hiyo sacrifice ya familia yangu, hiyo sacrifice Jaguar amejitolea. Si ati hana watu wengine wa kusaidia, ako na watu wengi, ako na watu wao, ako na constituents wa Starehe, ako na watu wa Othaya kwenye anatoka wengi wenye anaweza saidia. Kwa hivyo mi kubahatika kupata rafiki kama huyo na William Tuva kusema wataangalia ni kuwe poa, I felt that nitakuwa nimewabetray and they are the last people wenye walibaki wamesimama na mimi. Unajua ukiwa kwa addiction ama depression, watu huchoka na wewe. So marafiki zangu wengi walikuwa washachoka na mimi. Wengi wenye hata tushafanya kazi, wenye tulikuwa tunafanya kazi pamoja, to an extent that hata mahali nafanyanga kazi Radio Citizen, mahali mi hufanya Mseto 411, ilikuwa imefika mahali and I usually do the show just once a week, but ilikuwa imefika mahali pia siwezi fika juu Friday nilishalewa by 7 am, nafaa kukuwaonea 1 pm, najiangalia kwa kioo naona siwezi. So unaona nilikuwa nimeharibu kila relationship za kikazi, za kimapenzi, relationship na familia na kila mtu. Kwa hivyo kuona nimebaki na hawa wachache na wameamua kujitolea bado kusimama na mimi saa zenye nimechapa. Unajua nilikuwa nimechapa mazee, nimeng'oka meno, nilikuwa kibogoyo, nime lose weight, nimechapa ile, kwa kweli nilikuwa nimechapa. Kwa hivyo sikutaka kuwa waste. Nilifeel, nadhani hao wasee walifanya ni feel na ni kuitake serious na ni take the program serious, na pia nikaona Mahali imefika nimebaki peke yangu, nimebaki na watu wachache sana, pia nao wakichoka, what next?
Yeah.
Na pia kuona mwili yangu imeumia na madaktari wanani advise that nikirudi kwa pombe haitakuwa poa, na nishajionea. I had to accept and nikaanza program.
Mhm.
The facility ni wasee wapoa sana, but they big up sana, wanaitwa Nobility House Rehab, iko Limuru.
Mhm.
Juu ya ile kazi poa walinifanyia, so nilifanya my 12 steps program. Nilikuwa na deal na depression, nilikuwa na deal na addiction, na pia umesikia nilikuwa na shida ya organs zangu, so nilikuwa natibiwa, nikicounseliwa na nikifunzwa how to cope with everything, because at the end of the day kila mtu ako na stress, it's how you handle vitu zinakusumbua.
Mhm. Yeah.
So right now I don't worry about things that are beyond my control.
Mhm.
Yeah, nilikuwa na worry about vitu siwezi fix.
Mhm.
Saizi mi ni msee na accept vitu vile ziko, na as long as niko sober, I'm productive, niko poa and nashukuru God.
Uh-huh.
So here we are.
Mhm. Oh, nice. Maybe for how long umekuwa rehab?
Nilikaa rehab kutoka June hadi early November, so tuseme ni kitu over 100 days, kama 110 days hivi.
Uh-huh.
And naweza sema nikiingia niliingia cha lazima, lakini kwa kweli zile vitu nimetoka nazo pale zinanisaidia kila siku, sio mambo tu na ulevi. Hiyo naweza kuwa nimeweza kuiondokea. Kuna mambo mengine mengi ya vile una train mind yako na vile una make sure every day uko busy. Pia kitambo nadhani nilikuwa na a lot of time, so nime make sure si uko idle. Kitu ingine nime avoid vitu tunaitanga PPTs, people, places and things, zile vitu slippery. Ile mbogi yangu tulikuwa tunakunywa nayo hadi asubuhi, sahii inabidingi hatuonani sana because sikunywi. And nadhani niko on the right track, nashukuru God.
Saizi una celebrate how many months ama years of sober, ya kuwa sober?
Naweza sema ni kama mwaka moja, but hapo katikati siwezi danganya, kuna kitu inaitwa relapse. Hapo katikati, hapa hii time ya holidays, hapa nadhani December ikiisha ama January, kuna time nili relapse.
Oh, yeah.
And nili relapse si juu ya tamaa ama kutamani kurudia pombe, ni juu ya kukuwa overconfident. So nilikuwa natembea na watu wenye tulikuwa tunatembea nao siku za ulevi, wase wenye plans tu ni kukunywa, unajua. So nikavumilia siku ya kwanza, pili, tatu hivyo, tukiendaenda hivyo, nikajipata juu ya kukuwa overconfident, nikajipata nimejiambia, "Ah, naonja tu leo, kesho sikunywi tena," and that was it. Hivyo ndio nilijipata nimerudi ndani. But the best thing that I did, we are always advised, ukijipata umerelapse, immediately make sure you talk to your accountability partner ama your counselor. So I called the facility, nikacall daktari wangu, nikacall counselor wangu, nikacall director mwenyewe, I called my sister, na nikawaambia that jana nimeslip na nimejipata na kunywa, na imekuwa saa si jana, leo pia nimeamkia, kesho ni siku ya tatu na isi tu nitakunywa.
Mhm.
And director wa hiyo place aliniambia tu nirudi huko, help yoyote nahitaji nitasaidiwa, na nikarudi huko.
Mhm. Mhm.
Nikarudi just for one day, nika have a sit down with my counselor, na nadhani tangu hiyo time tu niko poa.
Mhm.
Ilikuwa tu ni kuteleza, na hiyo inafanyika sana. Ni kitu hatuwezi avoid. So in case kama maybe uko na msee unaona amerelapse na alikuwa anaendelea poa, usimkashifu. Maybe unaweza try kuongea na yeye, umkumbushe goal ni kukaa sober kila siku. Unaona? So mimi kila siku najiangalia kwa kioo, every day naichukua kama challenge juu ya vitu pia nafanya. Siwezi sema nita avoid kwenda kwa vilabu, siwezi sema nita avoid marafiki zangu walevi. By the way, mabeshti walevi ni wa roho safi mbaya. Hakuna wasee roho safi kama walevi.
Kama walevi.
Yeah, na niko nao marafiki wengi, kwa hivyo siwezi sema ati au nimewachorea. Ni kulearn that every day ni challenge, utapatana na challenge na ukumbuke goal tu ni kustay sober, and hiyo ndio imekuwa inani keep going. Yeah.
Maybe from the time ulianza kuwa sober, how can you describe your life? Imekuwaje so far ukicompare na venye ulikuwa before?
Unajua ulevi yangu Ikuwa ulevi kama yenye naona wasee wanalewa. Unajua tukitembea kila siku unaona wasee wanajibamba. Wasee wanakunywa wako na furaha. Wasee wanakunywa wanajibamba. But juzi niliona kuna song ya Harmonize anasema sio kila msee unacheki bar mwenye ako na furaha, unaona. So mi nilikuwa hao wasee wenye walikuwa wanakunywa juu hawana furaha.
Yeah.
Sikuwa nakunywa nipate furaha. Kwa hiyo tangu niache kukunywa, first of all nimenotice mi ni msee hushika do mob sana. I used to waste a lot of money. Na one of the weaknesses ambazo nilirealize basi nilikuwa nazo kubwa ni finance management, unaona. Kitu ingine nimenotice, mi ni yule yule the hardworking Weezdom. Me, everyone knew Weezdom as a hardworking artist, as a hardworking person.
Yeah.
Ulevi ilikuwa imenifanya nimeacha kukuwa productive. Na pia mi nina kampani yangu inaitwa By Wiz Entertainment. Nimekuwa nafanya tangu hata hizo time za ulevi, but now vile nilikuwa nimelewa, ilifika mahali nikaachana na hiyo kazi. Nilikuwa nafanya music distribution, nafanya events, nafanya branding, nafanya talent management. Kwa hiyo hiyo time nilipoteza clients wangu wote. Nao vile wameona niko sober, wote wamerudi.
Oh.
Kumaanisha ulevi wangu ndio ulikuwa umeharibu relationship yangu nao. Sikuwa nakula, nilikuwa na weigh like 58 kgs, right now na weigh 80 kgs.
Tunaona mwili imenona.
Yeah, so mabadiliko ni mengi. Na pia nilikuwa nimelewa sana, ni kama pia Abdalla hakuwa anaamka poa, unaona. So saizi Abdalla ako fiti, mazee ana deliver. Hapangi na kutenga, yeye anafanya.
Maybe to one person hapo nje mwenye ana doubt kama anaweza acha alcohol, maybe what advice can you give them?
Nadhani the best thing ni, unajua kuna watu wengi sana, mi nikiwa rehab nilimeet na different kinds of people, eh? And we made friendships zenye zina exist mpaka saa hii. Na one thing that I noticed about my friends wenye tulikuwa nao ambao wamerelapse, ambao tayari washarudia pombe, wengine hata washarudi kwa hiyo rehab, wengine wamerudi kwa rehab zingine. Nadhani kama hujaamua, hata ukapelekwa rehab 10, hata ukapelekwa the best rehabs in the world, as long as it's not your decision, huwezi acha. Kwa sababu mimi nilijaribu kuachishwa, sikuwaiacha until time yenye niliona hii kitu ni disaster, hii kitu imenikalia, hii kitu kama inafanya nimepoteza mpenzi, nimepoteza rafiki, nimepoteza makazi, nimepoteza heshima. Yeah. Hakuna mtu ana trust mlevi. Hauwezi, saizi hata siwezi pea mlevi gari yangu aendeshe, siwezi tuma mlevi mahali, siwezi trust mlevi wa kila siku na pesa yangu ati kwa biashara, ati ni yeye ananiangalilia. So ni vitu nyingi sana zenye unakuwa umelose wakati wenye unaziona. I think uamuzi unatoka kwako. So uamuzi kama unatoka kwako, counselors wako pale, madaktari wako pale, therapists wako pale, familia iko pale. But kama roho yako yuko pale about wewe kuacha, sidhani unaweza acha. Yeah.
Moving on swiftly, tunakuwish all the best by the way. You made a good decision. Na saizi tunaona the wisdom. The last time we went to, was it Tamarind? Tulikupata pale pia ukichapa kazi. Just continue with the same spirit.
Yeah.
The last time we did an interview, Weezdom, pale ulikuwa na mrembo. Ako aje?
Lazima ungeuliza. Wacha niseme kila mtu ako poa, but what I'd like to say is that niko position yenye vile nimesema I'm a new person right now, and na prefer kuweka, na feel nilikuwa too outspoken, and when you're too outspoken, uko answerable kwa wasee, because ukiambia wasee, hey, wasee mi ni tumbili, mi niko na BMW, yeah. Wakikuona kesho na baiskeli unafaa uwaambie wapi BMW, but kama hukuwaambia hawana issue.
Oh yeah.
So Niko phase yenye nimeingia saizi na prefer for now kukeep vitu zangu private kidogo ili nijirecollect, because niko na priorities major kuliko relationship sahi kwa kweli kabisa, because kama sijajisimamisha sidhani naweza simamisha hata familia, yeah? So sitaki ku waste time za warembo kaa wewe.
Maybe size that you are sober, can you date a lady who drinks alcohol?
I guess nadhani kama tu vile nimekushow, niko na marafiki wengi sana wenye wanakunywa, yeah? Kuna maboi na kuna madem, si ndio, eh? Na sio kuna watu wako kwa addiction, kuna regular drinkers, yeah?
Yeah.
Sasa tuseme nikapatana na mrembo na maybe si, okay, siwezi date addict. Najua addict, nikipatana na addict najua, but a regular drinker, I think a regular drinker ni mtu tunaweza kaa ifike mahali anijoin, but si mimi nitamjoin, anijoin kwa soberness.
Oh.
Yeah, I believe bado niko na hiyo power. Anaweza change dem, dem amenipenda, anaweza fanya vitu zenye napenda na anaweza acha vitu zenye sipendi. So sidhani mimi sina chuki na watu wanalewa.
Oh yeah.
But si unaonanga hata imeandikwa hapo chini, excessive whatever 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 is harmful to your health.
Yeah.
So mimi niliipiga sana, ndio maana nimeondokea, but si poa. Lakini wenye wanadu controllably na wanaweza function, it's up to them.
Okay, nasemanga udaku haitaki uzembe. The last time we checked, we saw Willy Paul and Bahati walifanya pale a collabo, of which Weezdom aliongea akasema kidogo imeband.
Sio kubant, ni tangu mwanzo I'm a big fan, a big fan wa Bahati mpaka saa hii. Tuachane na mambo ya ati Weezdom alikuwa manager wa Bahati. Before nikuwa manager wa Bahati, nilikuwa artist wa Bahati. Before nikuwe artist wa Bahati, nilikuwa fan wa Bahati. Unaelewa?
Yeah.
Si yeye alinitafutanga, ni mimi nilimtafuta kwa sababu nilikuwa napenda chenye anafanya na alikuwa anani-inspire mpaka wa leo. Same to Willy Paul. Mi ni fan wa Willy Paul kutoka kitambo. Unaweza enda uangalie hizo projects za Aidu na kina Lane, enda uangalie behind the scenes, niko hapo kama team. Yeah? Kama team.
Yeah.
Kwa hivyo hao ni wasee ambao mi nawaaminia sana kwa hii mziki ya hapa Kenya. So as a fan niko entitled saa zenye nimefeel bado haijafika mahali naamini hao wasee zaidi ya hapo. I didn't say it's a bad song or they are bad projects. I just said that maybe it gets to a time, hata wasanii wa majuu wasi wanahitaji writers, watu, yeah, mastaa wanaandikiwa. I mean, kolabo ya Bahati na Willy Paul ni historia, ni kitu wasi wamengoja sana. Ni kama kolabo ya Diamond na Alikiba ama na Harmonize sahi, right?
Oh yeah. Na Harmonize. Yeah.
Watu wata expect even maybe a higher level ya level yenye wanaweza fikisha, because tunaamini hao ndo kusema these are two kings, Bahati and Willy Paul. So for me as a fan, nilibonga kama fan, si kubonga kama ati hater ama ati niko bitter.
Yeah. Hater.
Watu wengi sana unimisquote wakifikiria niko bitter. Siwezi kuwa bitter because mahali nimefikia kwa life sahii sina resentments, yeah, sina kitu yoyote ambayo na regret why ili happen, because kila kitu ili happen ina happen na reason.
True.
Yeah, unaweza pata God alikuwa amepanga Bahati atanivukisha mto, nikishavuka mto hapo pengine nisonge. Kama vile pia yeye ashaikuwa chini ya mtu fulani na saizi hawako pamoja. Willy Paul alikuwa na J Blessing, saizi hawako pamoja, right?
Yeah.
Bahati alikuwa na Weezdom, saizi hawako pamoja. It doesn't mean that watu ni maadui ama kwa sababu nimeanza kufanya vitu zangu ati ni lazima ni hate. Time ya kuhate nadhani imepita na it's the high time kusupport wasi wakifanya vitu poa. Kwa hivyo saa zingine nikitoa maoni watu waniache man, mi napenda kutoa maoni yangu.
Maybe in the whole project, the video, the audio, as in we ni nini ulifeel ilikuwa off?
Oh, sincerely speaking, Acha tu nikuambie ukweli. If kama ingekuwa ni ile time nilikuwa na manage Bahati, and one thing about him, anasikiza sana. So mi alikuwa ananisikiza. Kuna vitu ambazo zilikuwa maybe anaona iwezi kuwa noma, nikiinsist sana, nikimwambia iko poa, anasema okay, poa, let's do it. Kuna kitu ingine maybe ningeona, hii ni kama haitaweza, na yeye anaona inaweza, niambia, hey, Wiz umeinsist sana, basi wacha tuachane nayo. So ingekuwa ni hiyo time, mi singekubali Bahati as my artist afanye collab na Willy Paul,
Mbona?
because kibiashara haileti shangwe. Yeah? Beef yao ni beef iko na historia, watu wamegrow nayo. Kumekuwa na timu Willy Paul, kumekuwa na timu Bahati. Hakuna fan wa Willy Paul ashaiona notification ya ngoma mpya ya Bahati akakosa kukimbia kuona. Whether anaenda kucriticize ama kusema Willy Paul ndio mnoma, fan wa Willy Paul amekuwa fan wa Baha by default. Fan wa Bahati amekuwa fan wa Willy Paul by default. And the competition has been positive since then. Haijai kuwa, maybe hizi siku zenye imekuja ikakuwa sana mambo ya kushikisha na polisi, but tangu kitambo tumekuwa tunajibamba because imekuwa inabamba. Willy Paul anatoa ngoma leo, kesho Bahati anatoa. Yeah. Na hata saa hii sidhani ni advisable for Diamond to work with Alikiba kibiashara. Kibiashara. And if watawork, haifai kukuwa ni song tu. Yeah, inafai kuwa ni kitu long term imepangwa. Maybe tumepanganiaje, okay, Bahati amefanya collab na Willy Paul. Okay, tunafanya tour countrywide ya Two Kings live on stage. Wacha tujue nani ndio nani. That way ni biashara, tutazunguka, mtazunguka Kenya, mafans watatokea. Kuna mwenye anatokea akisema Willy Paul ndio ataua, kuna mwenye anatokea Bahati akisema Bahati ndio ataua, lakini wote tuko pamoja, tuna consume muziki yao na kazi zao.
Oh yeah.
Kwa hivyo sidhani kibiashara ni kubwa sana kuimba pamoja kwa sasa. Yeah.
And wali promise kitu ka there's a collabo coming between Willy Paul and Diana. I don't know if you recommend that. And pia walisema Willy Paul atakuwa pale akiperform on their wedding yenye itakuwa on October.
It's a good thing. It's a good thing. As I've told you, they have never been enemies. We've never been enemies, right? I remember kuna time hata Bahati alikuwa haongei na Willy Paul, lakini mi naongea na Willy Paul. Unanicheki? Mi ni manager wa Bahati lakini naongea na Willy Paul. Ananiambia, hey, mi kesho naachilia hii. Na mi namwambia, hey, na sisi next week tunaachilia hii. Tupatane ground. Tunacheka, tunakutana, tunakunywa chai. Kwa hivyo sidhani kuna, mi siwezi advocate for watu wachukiane. The reunion is good. I was just talking about the business side of the beef yenye imekuwa hapo nje.
Oh yeah.
Yeah.
Maybe tukimalizia, Weezdom pale umetuficha kidogo, umekata kutuambia story ya mtu wako.
Sasa sina mtu.
Oh, saizi udate?
Sina mtu. Sasa si date na sitafuti. Kwa sababu
Na in case amejileta, qualities zenye unataka saizi in a woman, in case one day you decide that I wanna date.
of course nitadate, eh? Ni vile tu sahi si priority. As I've told you, I've been left behind a lot, even by my peers and by people who we started basically the hustle. Watu wenye tulianza hustle now, I've been left behind. Hata watu wenye tumegrow now because of alcoholism and focusing on side shows. So right now mi na focus na wisdom kwanza. That's why sitaki niwe na mtu kando yangu aone najipenda sana, kwa sababu kuna vitu nazingatia nyingi zangu. Na wakati nitakuwa nataka mrembo nitapata. Mi niko na Kiswahili, nakaanga vizuri. Kiswahili kwanza sana, alafu nimekuambia Abdalla ako sawa, so niko tu sawa. Kwa hivyo nikitaka nitapata, na kitu niko sure ni nitahitaji dem mwenye ana understand where I'm coming from. Dem pia ana understand niko na watoto. Dem anaogopa God, dem tuna pray pamoja. Dem mrembo. Nishaikuwa na yeye kama huyo, lakini kwa sababu ya Zile vitu nimesema nimekuwa nafanya, maybe the angewezana, maybe alichoka, unaona. So maybe God ataleta mwingine kama huyo, ama upate huyo amerudi siku moja.
Oh, yeah. Amen.
Yeah.
Maybe as we wind up, 2025, tutege nini from Weezdom?
2025 ni mwaka kubwa sana kwangu kwa sababu this is the third month and I've done a lot. Yeah. Nimejisimamisha tena. Nimerudi studio. I'm recording, I'm working on my new EP inaitwa The Prodigal Son. Kuna collabos hapo ndani nimefanya na watu ambao wanajulikana, wengine wa hapa, wengine wa Tanzania, wengine wa Ghana. And I'm expecting to make a musical comeback because everyone who knows me knew me through my music, and I have a lot of fans. No one can lie to me that I don't have fans because I won the Groove Awards New Artist of the Year in this country. That means people believed in my talent.
Yeah.
So sifai kulet mafans wangu down. Singeweza kufanya hizo vitu zote nikiwa kwa addiction na depression. Again, nimerudisha kampuni yangu by Wiz Entertainment. Tumefungua ofisi. Ofisi yetu iko APA Plaza, APA Arcade, Hurlingham. Tunafanya music distribution, tunafanya events, tunafanya branding na tunafanya talent management. Na even as we are speaking right now, by Wiz Entertainment imeleta Matonya in the country, the legendary star from Tanzania, and we are touring around the country with him, his Kenyan tour. Hiyo ni kazi yangu. Tumefanya Lodwar, tumefanya Malindi, tumefanya Kitui, tumefanya Embu. Hii weekend tuko Mansory, Nairobi, the Mansory Nairobi, Thika Road. After hapo tunaenda hadi Turkana. So nafanya hizo kazi. Mambo ya music distribution nafanya mpaka saa hizi, na nafanya na wasanii hata wa hapa. Nimekuwa nafanya kazi na Guardian Angel, tuna work closely. Kila project inatoka mambo na music distribution, ni vile tu hatu shout sana. Ni mimi nafanya na Guardian vitu kama hizo, mambo tu ya kupush muziki. Fanya na Obby Alpha from Tanzania, fanya na Kusa, nafanya na msee anaitwa TJ from South Africa, is a big star in the Amapiano world. Na nafanya na Chris M, is a Kenyan artist based in UK. So kuna watu already tunafanya kazi nao in terms of branding na music distribution, kwa sababu niko na hiyo networking na sio kazi ngumu kwangu, ni kitu ambao na enjoy kufanya. Yeah, so na feel God amenirestore in a major way because through history yangu ya addiction imezaa mental health campaign yangu inaitwa Simama Tena. Na natembea kwa high schools nikiongelesha wasee about dangers za kuindulge maybe in drugs, addiction, maybe how to handle depression. Yeah, tuseme everything around mental stability. This weekend naenda Friends School Kamusinga, courtesy of Radio Citizen na Mseto. Kwa hivyo tutakuwa tunazunguka kwa high schools na pia campuses tukiongelesha wasee. So kwa hivyo Mungu amenipitisha kwa hayo yote, yamezaa mimi kupea wengine nguvu, kufanya wasee wengine waone sio aibu kukuwa addict, sio aibu kukuwa umelemewa kwa maisha, sio aibu kusota. Cha muhimu ni utadu nini about it.
Oh, yeah.
Yeah? So mi na enjoy kila kitu yenye ina happen saa hii, na feel ina happen kwa space yangu wakati wenye ni the best time, yeah, for me to be here. Yeah.
Maybe just, mtu anataka pale nje kudistribute music yake, for them to reach Wiz Entertainment, wanafikaje?
Ukitaka kufikia By Wiz Entertainment unaweza tutumia email kwa bywizentertainment@gmail.com ama unaweza tupigia simu 0703 178 791, na pia unaweza tucheki pale kwa mitandao By Wiz Entertainment kwa kila mahali, Twitter, TikTok, Instagram, yeah, kila mahali mazee.
Thank you so much for your time. Tunakuwish all the best.
Asante.
Guys, that has been One on One with Weezdom. Meskia story yake. You guys know anything is possible. Until next time, guys. Bye bye. Wewe.